Hũrĩra irũhĩ ũmũthĩ.
Thank you very much, Bwana Menja. Bishop Migwi, rafiki yangu ya muda mrefu, nashukuru kwa mwaliko wako. Asante sana. Sijawahi kanyaga kanisani, lakini nimeona mahali wewe unaabudu na mahali unashiriki na mahali unaelekeza watu kwa hiyo dunia ya maslahi ya mbinguni. The Deputy President of the Republic of Kenya, Senators ambaye tunao hapa, wabunge wenzangu, MCAs, all protocols observed, na waumini wote tusalimiane hewani. Asante sana. Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu mengi yamesemwa, na leo basi imekuwa imenoga mno, imebeba kubeba, na simkiwa na wageni wengi ndio mzuri. Simefurahi pia kuona wageni wengi. Yangu tu ni kuwakaribisha wote wageni wabunge katika jiji ya Nairobi na katika hii eneo letu ya Nairobi. Na tuna bahati kwamba bado tutaendelea kuwa county hata kama hiyo BBI itapata bahati ipate mwafaka wa kupita. Lakini sisi kama wa Nairobi bado tunasema BBI sio priority kwa muda huu, na tunasema kuna mengi kama Kenya, kama jamhuri inayohitaji kuwa inazingatia kwa muda huu, bali na kupiga harakati za BBI. Nairobi, mimi nitaongelea mengi yetu Nairobi. Tuko na uchaguzi ambao tunategemea, na tunajua si kawaida kubaki bila governor na kubaki bila deputy governor, lakini kuna matatizo fulani hapo ilipotendeka kwamba tuko na pengo na huenda lazima tutalazimika kwenda kwa debe. Lakini tukienda kwa debe wa Nairobi, mnaona tuna mama wetu wa jiji Bishop Margaret, na mimi najua atapeperusha bendera yetu ya mahasura katika jiji ya Nairobi. Kwa hivyo Mama Bishop, tuko tayari ikiwa nafasi hiyo itapatikana. Mimi naona kuna uchoraji mingi inachorwa, uchoraji mwingi, na sijui kama hiyo uchoraji utapata nafasi, lakini kama Mutura kama speaker alikula kiapo ya kushikilia 60 days, nina matumaini kubwa koti zetu zitatupatia haki yetu na itatupatia nafasi tuende tutafute kiongozi. Mimi nikimalizia ni kusema Madam Wanjiru, sisi tunahitaji gavana kama jana, na mimi ningekuuliza ukipata hii kiti wakati huu, mimi katika kule kwangu Dandora, Bishop nisikize, kwa sababu mimi sitakuja mlango wangu wa kwanza kwa jambo lingine. Nimekuwa na Kidero ameshindwa kutekeleza wajibu wa takataka za Nairobi na Dandora dam site. Governor wetu pia hiyo hakufikisha, na nakuambia kabla tungatuke miaka 2 hii, naomba tu ukishika wadhifa huu tukumbuke sisi watu wa Dandora, kwa sababu barabara tunazo, lakini sisi tunakula taka, tunavuta hewa ya taka. Sisi ni kama sisi ni wadogo, sisi sio kama Wakenya wengine. Na tafadhali naomba governor, hiyo ndio kero kubwa katika kona yangu ya Embakasi North. Sisi tukipata how we can manage our waste management, solid waste, na kuambia sisi tutakuwa kipaumbele. Mimi nikitoka hiyo nitasema katika siasa za Jamhuri ya Kenya, siasa zitaendelea, na nyote mnajua kule tumetoka, na mnajua sisi kama Jubilee mahali tulianza kunyeshewa, na mnajua tu mlikaribisha mgeni, na mlipokaribisha mgeni nyumbani akaenda sitting room, mkampa ruhusa mpaka akatembea, akaenda akapita jikoni, akaenda mpaka bedroom. Na sasa mahali tuko mahali hapo, kwa sababu sioni kama huyo mzee atawacha hiyo chama ikiwa chama tena. Na hivyo ndio tunasema, kwa sababu tunaangalia ya mbele, tukilenga mbele tunaona dalili iliyo huko ni kama hiyo chama chetu mwishowe itakuwa kaburini ya siasa. Kwa hivyo lazima sisi kama wa Nairobi tujipange. Basi ama firimbi ikipigwa, lazima tujiunge na Wakenya wengine, na kwa sababu Wakenya wale wengine wame identify themselves na Hustler Nation. Kura Hustler Nation itatupeleka Sisi wacha tulenge hiyo kama Nairobi, kwa sababu tunataka kugusa end of the tunnel na hatuwezi kuiona kama hatutapelekana na dunia ile ingine ya Kenya. Na kwa hivyo nina imani kwamba hata kama milima itakuwa mingumu namna gani, hata kama vibonde itakuwa vingumu namna gani, kutakuwa na mwafaka mwishowe na tutaona taa ya ushindi baadaye. Wale wenye kuombea nchi, sisi ile kitu tungeomba ni wale watu wana nia mbaya, nia ya uchochezi, nia ya kuleta vuruga nchini, tungesema hiyo roho ikome na hiyo roho itupwe kwenye bahari, na kwamba sisi tungetaka Kenya isonge mbele. Hatutaki kwenda kukaa kama maisha ya Waganda, wale ambao hawajui demokrasia ni nini. Lazima kiongozi mmoja awe rais miaka yote na hawezi kung'atuka, ni kwa sababu walipita barabara zile zingine mnazijua za revolution. Sisi hapa hatujawahi kwenda revolution. Sisi tunapiga kura na kura ndio inaamua. Na tungesema tungetaka kuona mipaka yote imewekwa katika laini, tukipiga kura zetu zinahesabiwa sawa kama Msambweni, na ushindi wetu tunawekewa na tunakwenda mbele. Na tuna hakika kwamba kile tunayohitaji kwa serikali sasa hivi, mimi ningemuuliza rais wa jamhuri, yeye tungetaka legacy yake baadaye, na tungemuuliza yeye kwa sababu tamu yake iko karibu kutamatika, yeye awache wenye wanahitaji kwenye kinyang'anyironi wajituke kwenye kiwanja wote bila kuwaingilia, ili mwenye wananchi wa Kenya watawekelea mkono, yeye atampa pia vyeo za uongozi bila yeye kujiingiza kwa siasa, kwa sababu akiingilia siasa hizi tutafika mahali na zote zikiwa mbaya tutakuja kumlaumu baadaye. Kwa hivyo tungemuomba yeye aweze kushikilia kama Mwai Kibaki, awache kiwanja ikiwa wazi, asije akatuambia wale kama wale, na tusije tukasikia lugha ya kutuambia sasa, kwa sababu kuna mtu fulani na barabara inaonekana kama inaendelea ikididimia, ni sasa tumeleta lugha mpya. Propaganda hizo zote tungeomba zikome, na propaganda kama hizo si za kuletwa kutoka juu, hizo ni propaganda za watu wa chini. Kwa hivyo sisi tungetaka kusema, tunasema Hasora Ruto anatosha buga, na sasa hatujamuona mwingine, na tutasema hivi, tutamshikilia mkono, kwa sababu wakati wa maagano yeye hajakeuka maagano, na kama mtu akikutendea mema, hapana lipa mwema na ubaya. Tumkashifu wema na tumrudishie mkono wa wema. Au namna gani jamani? Au namna gani? Yes, lakini kama mnataka tuendelee na kuambia mambo ya vitendawili, tafadhali jameni, tutaangukia pabaya. Tushikilie yule mtu ambapo tunajua ataelekeza hii Kenya mahali wa Kenya wote watakuwa na uhuru na watakuwa na haki yao, lakini hatutaki kuelekezwa barabara ya kulazimishwa, na hiyo barabara ya kulazimishwa wa Kenya tuwasema tukatae, tujichagulie. Asantini sana.
Asanti Mheshimiwa Gakuya. Moses Kuria, unajua niliona pia wacha pia mimi nikuwe na wakili akuwe wa mwisho. Unajua nikaweka wakili akuwe anasikiza kila kitu, ndio in case kutakuwa na maneno ya kufugana, hata mimi nikuwe na mtu wa kunitetea. Sasa.